Hii ni K-News habari.
Changamoto ambayo tunakumbana nayo kwenye malezi na makuzi ya watoto wetu ni vile ambavyo tabia zile ambazo hazimfai mtoto, unakuta mtoto anafanya vitu vya kiutu uzima. Wazazi wamekuwa wakionyesha upendo kama upendo, mfano kizazi cha sayansi na teknolojia. Wazazi wamekuwa wakifanya vitu ambavyo ni tofauti na maadili ya Kitanzania. Mfano, baba unakuta amekaa nyumbani, amevaa boxer na singlet na amebeba mtoto wa miaka 3. Kwa mtoto, kwa sababu ameona labda kwenye simu anaochezea game, kwa unakuta mtoto labda anaweza akafanya kitu chochote ambacho ni tofauti. Kingine ni vile wazazi, unakuta mzazi ana chumba kimoja kulingana na maisha yetu ya Kitanzania. Yuko anaweza kaoga akiwa uchi mbele na mtoto, akafanya service, kufanya shaving mbele ya mtoto pasipo kumuogopa. Vile vitendo vinamjenga mtoto kufanya matendo yani yaliyomzidi umri. Kwa unakuta tumekaa shuleni, mtoto mwingine ana maadili, mwingine hana maadili. Kwa yule ambaye hana maadili unakuta anamwambukiza mwenzie vitendo ambavyo visivyofaa. Watoto tumeona wanakatiliwa kisaikolojia kwa sababu watoto wamekuwa wakishirikishwa vitu vigumu. Kipigo kikali mama anapopata mbele ya mtoto, mtoto unakuta shuleni hayuko vizuri. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo imepelekea watoto wengi wanashindwa kuwa na uvumilivu, na mtoto unakuta muda mwingi analisi vile vitu ambavyo baba anavifanya nyumbani, na ukatili unaendelea kuzaliwa leo siku hadi siku kwa mtoto, kwa sababu anaona ukatili unaofanyika kwa wakubwa wake au wazazi wake nyumbani.
Wakati mwingine utakuta umepokea ni mjomba, vyumba vichache hapa mjini, unamweka pamoja na watoto wa kike, unamweka pamoja na wa kiume. Hapana, tufike wakati tusiwe watu wa kupokea sana wageni. Wageni wamekuwa sababisho la kulawiti watoto, kuharibu watoto wetu. Wewe unamwambia huyu ni mjomba, umesikia kama hapo unasema ni ba mdogo, lakini ba mdogo kumbe amevamiwa na ile roho. Kwa usimwamini mtu mwingine juu ya watoto wako zaidi yako wewe mama, zaidi yake baba yako, baba yake hao watoto. Ninakusihi katika jina la Yesu. Dunia imefika, imekuwa giza sana. Ninaomba ipelekeni taa jioni juu ya watoto. Ongea nao hata dakika 2, waonyeshe upendo watoto.
Hususani kwa Tanzania yetu, mabinti ni wengi ambao wamejifungua, hususani miaka 25, 26, wengi tuna practice uzungu. Uzungu mwingi. Unaona mtoto wako kwenda nao wapi, kwenda naye baa ni kawaida. Au kukaa naye room huko uchi, ni kawaida. Hebu turudi maadili ya wazazi wetu, watoto wawe na nafasi ya kutii mzazi. Maana hata kama ni tini au ni binti mdogo, mtoto maadamu umezaa mtoto lazima kuheshimu, awe na hisia kwamba huyu ni mama.
Kwa hiyo maana kila mzazi ana wajibu wa kumlea mtoto, kusimamia maadili ya Kitanzania na maadili mema kwa watoto wetu, ili kizazi hiki tukiandae katika misingi ya maadili, na ifike mahali tuweze sisi tunaowapokea kwenye taasisi za elimu ya msingi, elimu ya awali, tuwapokee wakiwa wana maadili mema na si vinginevyo. Lakini tuna mabadiliko pia ya sayansi na teknolojia ambayo yanaendelea kwenye vyombo vya habari kama TV na kadhalika. Kuna movie, kuna vitabu mbalimbali ambavyo vinatolewa. Lazima kwenye taasisi hizi na NGO yote haya ambayo yako kwenye jiji letu wazingatie sana vitabu ambavyo vinazingatia miiko, miiko na maadili, wasije wakafundisha vitu ambavyo havizingatii maadili yetu ya Kitanzania. Na kwenye ulinzi, changamoto kubwa ambayo tunayo ni hasa kwenye taasisi ambazo zinatumia magari, zinatumia mabasi kubeba watoto. Kunapokuwa hakuna ulinzi kwenye mabasi na kwenye vituo vyao, kumekuwa na matendo ya ukatili kwa watoto mara nyingi sana, na hasa kwa watoto wa kike, japo na baadhi ya maeneo kwa watoto wa kiume pia. Kwa hiyo ninachoweza kusisitiza na kuwaelekeza wahakikishe kwenye taasisi zao kunakuwa na ulinzi, lakini wahakikishe kwenye magari yao kunakuwa na ulinzi. Na moja ya msingi tunaosema kwenye ulinzi, tunasema kwenye unaposafirisha watoto kwenye magari lazima wahakikishe kunakuwa na patroni na matron. Lazima kuwe na patron na matron, na kwenye taasisi zao lazima kuwe na ulinzi, na walinzi wale wawe wa aina zote pia. Tunasisitiza kuwepo na walinzi wa kike na kuwepo na walinzi wa kiume, ili kuwe na kimbilio la watoto kwa kufuata jinsia zao. Tukifanya hivyo, naamini tutakuwa tumedhibiti, ni sehemu ya udhibiti wa matendo ya kikatili katika taasisi zetu binafsi.
Na watoto ni mme au ni mke wa mtu, baadaye anaenda kuanzisha familia yake. Kwa hiyo mambo yetu ya ndani yaishie ndani, tena vyumbani kule ndani.
Hii ni K-News habari.